Lakini Biblia inasema maneno ya Mungu, Mungu akasema na Musa akamwambia, waambie nimesikia kilio. Amen. Watu wengi sana tuna vilio ambavyo tumelia sana. Kuna mambo tunapitia tumeachoka. Amina. Kiukweli Mungu anahitaji afanye jambo wiki hii. Na ninatamani ukibahatika kuishika fimbo ya upako leo, ukakaa nayo dakika 3 ukaomba. Amen. Katika ulimwengu wa roho natamani ibaki mkononi mwako. Katika ulimwengu wa roho. Mpango wa Mungu ni kutusaidia. Mpango wa Mungu ni kututetea. Mpango wa Mungu ni kutuinua. Waisraeli walipokuwa wamechoka, walibaki tu sasa ni kulia. Tunasema kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Kwa hiyo walipokuwa wakilia sasa, Biblia inasema kilio chao kikawa kimefika mbinguni. Amina. Kilio kikawa kimefika mbinguni. Kilipofika mbinguni kilio, Mungu akawa anamtafuta mtu mmoja duniani atakaye kwenda kuleta matumaini mapya kwa Waisraeli. Wakati akimtafuta akakutana na Musa. Akakutana na Musa. Musa wakati huo akiwa anawajua Waisraeli kwa sababu alikuwa anaishi nao Misri. Tofauti yake tu yeye alikuwa anaishi ikulu. Lakini mateso waliokuwa wakipata Waisraeli Musa alikuwa anayajua. Alikimbia ile nchi kwa sababu ya kumtetea Muebrania. Alimkuta Misri anampiga Muebrania. Kwa hiyo Musa kwa kumwonea huruma Muebrania mwenzake alimpiga yule Misri akamuua. Wakati huo Musa akiwa anaishi ikulu. Habari ikafika kwa mfalme. Mfalme akachukia, kwa nini Misri mwenzangu ameuawa? Ikatakiwa Musa atafutwe. Musa akakimbia. Wakati anakimbia akafika kwenye mahema ya Yethro, baba aliyekuwa na mabinti wa kike tu. Alipofika pale, Musa akawa msaada. Baadaye akawa amepata mke. Akawa amepata mke. Musa akaanza kuona maono. Anamuona tai, anasikia sauti ya Mungu. Wakati huo mfalme Aliyekuwa anamtafuta Musa ameshakufa, amelisi mtu mwingine ambaye amekuwa na Musa. Kwa hiyo akasema, kwenye utawala wangu nitawasahau watu wote, lakini sintaweza kumsahau Musa kwa sababu tumekuwa naye na alikuwa akinifundisha kuwinda. Na huyo bwana alikuwa amepata taarifa kwamba Musa yuko kwenye mahema ya Yethro, kuhani wa Midian. Na huyu kuhani, kilichomfanya aondoke Misri, alikimbia, alikataa kuabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisema sintathubutu kuabudu sanamu. Kwa hiyo akakimbia, akazaa watoto wa kike huko. Sasa ikatokea Musa ameshakimbia naye. Yethro anamwambia Musa, na wewe umekimbia? Mimi nilikimbia kwa sababu ya sanamu. Haleluya. Nilisema sintakuja kuabudu sanamu. Kwa hiyo akakaa pale, akampata mke. Wakati anaendelea na shughuli za mkwe wake, akiwa anachunga kundi la mkwe wake, ndipo Mungu alipokutana na Musa. Haleluya. Musa akiwa ameishika fimbo ya kichungaji, hajui lolote kuhusu fimbo. Hajui lolote. Hajui lolote. Naomba Biblia tafadhali. Hajui lolote. Nao wa ndani au wa ndani waambie nao waje huko kwanza. Wataingia. Kwa nini nataka nifundishe kwa ujumla wake? Kwa sababu tutakapoanza kupanda madhabahuni nataka, haleluya, kwa sababu tukiingia kwa makundi hapo ukipata muda ni zoezi gumu, na muda huu ndio watu wanaendelea. Neema, haleluya. Ile maiki ndogo ya kuvaa, nafikiri ile kwa tukio hili itakuwa nzuri zaidi. Nishikie kitabu cha Kutoka, Biblia inasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa. Haleluya. Musa akasema, nitageuka sasa. Nataka niseme kidogo habari ya kugeuka. Amina. Tafasiri ya ulimwengu wa roho, neno geuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana Mungu alikuwa anataka Musa aziache, azipe kisogo tabia za Misri. Amina. Kumbuka Musa amekulia ikulu kwa Farao. Sasa Mungu anataka kuanza kumtumia Musa. Haleluya. Mungu anataka kuanza kumtumia Musa ili Musa awe sababu ya Waisraeli kutoka Misri. Mungu anaona aseme na Musa kwa njia zipi? Nisikilize vizuri. Ni njia gani rahisi ya kusema na Musa? Mungu anaona akae kwenye kijiti. Nazungumzia kijiti. Akae kwenye kijiti. Tendo leo la muhimu sana. Natamani ulielewe umuhimu wake. Ni tendo la imani linalokwenda kuleta matokeo mazuri kwenye maisha yako. Najua mmeacha kazi, lakini sasa ni mchana sana. Mmeliamini neno la nabii. Nataka neno hili liende likatokee, liwe ushuhuda kwenye maisha yenu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akaona anasemaje na Musa? Hakuna namna nyingine ya kusema na Musa isipokuwa Mungu kwenda kukaa kwenye kijiti. Nilisema Mungu akikosa mtu wa kusema naye, anaweza akakata kwenye jiwe akasema na mtu. Haleluya. Ndio maana anasema ninyi msipopiga kelele, yani wewe na mimi tusipotumika kumtumikia Mungu, anasema atayainua mawe yatasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe kuhani wa Midia. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu ata Horebo. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti akiteketei. Musa akasema, nitageuka, nitageuka. Kuna siri kwenye kugeuka. Watumishi wengi wanamtumikia Mungu lakini hawajageuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wengi wanamtumikia Mungu lakini watumishi wengi hawajageuka. Musa alisema nitageuka. Kama alikuwa akiangalia hivi anaona sanamu za Misri, basi Mungu alimtazama akageuka, akaanza kumwona Mungu. Kwa sababu alipogeuka Musa ndipo alipoona kijiti kinawaka na akiteketei tu, kwa sababu aligeuka. Kwa inawezekana kitu ambacho kinakutesa mpaka unashindwa kupokea kwa wakati, hujageuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ninawaheshimu sana, ninawapenda sana. Ni matumaini yangu Mungu Roho Mtakatifu afanye tendo kwako kubwa leo. Wiki hii Mungu afanye jambo. Unaweza ukawa unatamani Mungu afanye jambo, lakini Mungu anataka ugeuke. Na wewe unataka ugeuke baada ya Mungu kufanya. Musa alisema nitageuka. Jamani, watu wengi tumo makanisani, lakini mizimu inatutesa, majini yanatutesa, maroho ya familia spirit zinatutesa. Musa Aliamua kugeuka. Sasa nitageuka sasa nione maono haya makubwa na sababu kijiti hiki akiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka. Haleluya. Bwana alipoona amegeuka. Bwana alipoona amegeuka. Bwana alipoona amegeuka. Mungu anataka kuona unageuka, kwa sababu yeye anaona silini, anataka akuone umegeuka. Tena umegeuka kwa sababu unamtaka Mungu. Biblia inasema Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kijiti. Akasema, Musa, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni. Tendo lingine, ukishageuka, kinachotakiwa unatakiwa kuvua viatu. Cha kwanza, Mungu anaona Musa amegeuka. Lakini cha pili, wakati Musa anakwenda mahali patakatifu, Mungu akamwambia usikaribie, shati uvue viatu. Maana mahali unapotaka kukanyaga ni nchi takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usikaribie, vua viatu. Dini inaweza ikawa ni sehemu ya kukukwamisha kufika, kupokea, kuona, kutizama, kushika, kugusa na kuona mpango wa Mungu. Wakati wenzako tunamwita Yesu ni Bwana, wewe ulichong'ang'ania dini yangu. Mimi ninaamini Musa alipokuwa yuko ikulu kwa Farao alikuwa anaabudu kama Farao anavyoabudu. Amen. Kwa sababu alikaa pale. Huwezi ukawa na mtoto umemokota mchanga na siku mbili alafu akakulia kwako akaacha kuabudu. Ninaamini alibatizwa kwenye ubatizo wa Farao. Kwa hiyo Mungu akawa anamtaka Musa ageuke, lakini avue viatu. Vua viatu, vua viatu, vua viatu. Mungu anamwambia Musa, uvue viatu, uvue viatu, uvue viatu. Dini zimewashika watu leo na zimewakamata kweli kweli. Kwanza wametengeneza masharti mepesi, alafu akili zetu zimekaa kwenye kuzikwa vizuri. Nitazikwaje? Na wengine wameenda mbali zaidi, wanakwambia ukitangatanga hata siku nakufa nako tangatanga tanga. Eti leo utakwenda huku, utakwenda GMCL, utakwenda nini? Kwa hiyo unakaa unaacha kuvua viatu vya kisafa. Haleluya. Kwa sababu kuna viatu vya kisafa, kuna viatu vya dini ni vibaya. Viatu vya Kinyakyusa ukiingia navyo kanisani unaweza ukahatarisha kanisa. Mimi kila siku huwa nasema Ni rahisi sana kuingiza tabia za kibungu ndani ya kanisa, alafu wewe ukaziona ni za Mungu. Na siku moja nikasema wenzangu Wanyakyusa, ninyi Wanyakyusa Mungu amewapa neema, mmepata neema. Unakuta kwenye ukoo mmoja mko watu zaidi ya 40 mmeokoka. Wapendwa, huko tulikotoka wengine unapozungumzia umeokoka, kwanza wanakuona, yani nyinyi wenzetu mmepata neema. Hii neema mlioipata sasa, msije mkajisahau mkatuletea tabia za umarafyale kanisani. Alafu na Wanyamwanga watakapotoka Unyamwanga kuja huku ili waabudu katika roho na kweli, wakakuta kuna tabia za umarafyale, alafu ukawaelekeza watu kwamba ni tabia za Mungu. Nilisema hivi na leo narudia tena kwa sababu nataka tuvue viatu. Amen. Kuvaa balagashia, kuvaa na kanzu sio Uislamu. Halo? Sio nini? Ni tabia za Kiarabu. Ha? Ni tabia za Kiarabu. Wala sio Uislamu. Lakini sasa nikitokea mimi hapa nimevaa balagashia leo, nimevaa na kanzu, sikia tu salamu alaykum shehe. Umeona sasa Waarabu wakaja kaingiza tabia ya Kiarabu wapi? Msikitini. Lakini kitu kingine kusema hivi, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, sio Katoliki. Nisikilize. Sasa unakuta mpaka wa mapadri wa Nyakyusa nao wanasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wale walikuwa wanasema vile walikuwa ni Waitali. Waitali walikuwa wanajifunza Kiswahili. Amen. Kwa hiyo wakawa wanasema maneno kwa kufanya nini? Kwa kuyakanyaga. Baba yetu. Unakuta na msafa naye anasema baba yetu. Kwa imekuwa ni toni sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unakuta na padri Mnyakyusa, padri Mbungu, baadaye ya kusema tu baba yetu uliye mbinguni jina lako litukuze, so, baba yetu uliye mbinguni jina lako litukuzwe. Wale wanakuja wanatamani Kiswahili chetu, kwa hiyo wanaanza kuwa na toni zile za kukanyaga maneno. Salamu Maria, umejaa neema. Na Mgogo naye anaanza salamu Maria. Tukatengeneza hii sasa ikawa ni nini? Ukawa ni Ukatoliki. Haleluya. Mungu anamwambia Musa aliyeamua kugeuka, vua viatu. Unapanda pale juu madhabahuni leo ukiwa umeshika mkononi mwako fimbo ya upako, umeacha nini? Umevua nini? Kitu gani hutaki kukiacha? Ninaamini utakapokuwa unamaliza maombi hizo dakika 2, dakika 3 kulingana na wingi wa watu utakavyopangiwa, utakapokuwa unaileta fimbo ofisini ili mwenzako naye apewe, ninaamini kabisa kiko kitu kikubwa Mungu atakwenda kukifanya. Na kwenye ile fimbo ya damu ya Yesu, kwenye hiyo fimbo ukiwa umeishika, haleluya, nitaachilia damu ya Yesu. Yani maana yake tunataka kwenda kuingia vitani, tutapiga ili waliokamata uchumi, waliokamata familia zetu waziachie. Fimbo nitaimwagia damu ya Yesu. Amen. Nikishaimwagia ile damu ya Yesu, Utakwenda kupanda madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama tutapewa dakika 5 zitumie vizuri. Lakini ni zoezi, nitaachilia damu ya Yesu kwenye mkono wako. Amen. Kama utashika mikono miwili nitaachilia hapa. Kwa hiyo wewe unajua unacho kitu, una vitu huvitaki. Amen. Hivyo ambavyo wewe huvitaki na vinakusumbua vitamezwa na hii fimbo. Sema amina. Vitamezwa na hii fimbo. Haleluya. Vitamezwa na hii fimbo. Vile ambavyo huvitaki lazima uamini. Ni tendo la imani tu. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yanayotarajiwa. Unataraji nini leo, siku ya pili ya kongamano? Unatarajia nini? Kama unatarajia ushindi kupitia fimbo ya upako, utauona ushindi. Haleluya. Na Bwana ameniambia nikwambie, hakuna kitu ambacho hakina mwisho. Hata hilo linalokusumbua leo ni mwisho wake, kesho ushuhuda wako. Haleluya. Hicho kinachokusumbua leo mwisho wake, kesho ni ushuhuda wa hilo jambo. Utapanda madhabahuni kwenda kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Sema amina. Hapa nabii wa Bwana anaongea, na nabii wa Bwana ni sauti ya Bwana. Amina. Kwa hiyo unakwenda kuona wako watu wanakwenda kupokea majibu hapa hapa. Wewe ambaye umefunga siku zako za kutumia, yani utakapoishika tu fimbo itakwenda kulamba huo ugonjwa na unakwenda kufunguliwa. Wewe ambaye amekwambia ni tasa, utakwenda kuona matokeo hapa hapa. Kwa sababu Bwana ndivyo alivyoniambia, hakuna kitu ambacho hakina mwisho. Hata hicho unachopitia Bwana ameniambia nikwambie leo mwisho wake. Sema amina. Amini neno hili, amini sauti ya nabii, amini. Na imani ni kuwa na uhakika na mambo yanayotarajiwa. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Waisrael walilia, mwisho wa siku Bwana alivyofanya njia, walivyofika baharini, Mungu alimwambia Musa, acha kulia, inua fimbo wa Israeli wapite. Kwa fimbo hii inakwenda kutengeneza njia. Haleluya. Haleluya. Leo wanakwenda kumezwa, inakwenda kuondoka, nakwenda kusambaratika, kwenda kufunguliwa, na tutakuwa na tukio lingine kesho. Haleluya. Amen. Tukio la kesho litakuwa tofauti kidogo na leo. La kesho utasimama popote. Haleluya. Alafu tu utamwambia tu Bwana Yesu. Ukiinua hivi, ukishusha, njia imeonekana. Haya ni matendo ya imani. Nazungumzia ni matendo ya kwa unapoinua wataje na watoto wako. Kwa watoto wangu njia ya baraka itokee. Haleluya. Kazini kwangu kutokee baraka. Sema amina. Kwa fimbo hii ya upako njia ikatokee baharini. Hata kama wamezuia namna gani, ukiinua fimbo hakuna kizuizi kitakuwepo. Haleluya. Hili ni zoezi ambalo tunaanza nalo sasa. Kwa nini nimesema hivyo? Humo ndani hatutakuwa na mazungumzo. Kazi yangu itakuwa ni kukupa fimbo na wewe kupanda madhabahuni na wewe kuwahudumu kuileta. Haleluya. Na mimi kumkabidhi mwingine na kuachilia damu ya Yesu kwenye hiyo fimbo mkononi mwako ukiwa umeshika. Nimesema kama una picha za watoto, tabia zao, maisha yao, unatakiwa kila kitu ambacho kitaki kwa watoto kinatakiwa kimezwe na fimbo hii, inakwenda kumezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nitangaza jana, ni tendo ambalo litaambatana na sadaka ya kinabii ofisini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tendo ambalo linaambatana na sadaka ya kinabii wapi? Ofisini. Ofisini linaambatana na sadaka.
Yule kijana jana anakwambia tukitaka kufanya uharibifu alikuwa anakwenda kutafuta jogoo, alikuwa anapata bure? Alikuwa hapati bure.
You were the Word at the beginning, one with God the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now